Wakati taifa linasubiri matangazo ya matokeo ya KCPE mapema wiki ijayo, wamiliki wa shule za kibinafsi wameelezea matarajio yao. Baadhi yao wanahofia kwamba huenda matokeo hayo yakauchukua mkondo wa mwaka jana, ambapo shule za kibinafsi zilidai kudhulumiwa kupitia mfumo wa serikali wa kuainisha matokeo, yani standardization. Mwanahabari Shadrack Miti anaeleza zaidi.
Kulingana na tangazo lake Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2021 kwa watahiniwa zaidi ya milioni 1.2 yatatangazwa mapema juma lijalo. Hata hivyo, taifa linaposubiri matokeo hayo, wamiliki wa shule za binafsi wametoa kauli zao, baadhi wakielezea matumaini na wengine wakihofia.
We are expecting that because of what happened last year, that things will change. We are just hopeful that maybe it will be better this time.
Mwenyekiti wa chama cha shule za binafsi Charles Ochome anataka serikali kuhakikisha watahiniwa hao wanajiunga na shule walizozichagua, iwe ni za binafsi au za umma, kwa kuzingatia alama na matamanio yao.
The system should be such that those who want to go to private schools are actually given that chance right from the selection. And this we have been appealing to them. I hope they'll be able to heed to it, because we cannot ignore the fact that private schools are having students and they are quite a number. We have very good private schools.
Kwenye matokeo ya mwaka jana, wamiliki wa shule za binafsi walidai kuwa shule za umma zilipendelewa na kuwabagua watoto wa shule za binafsi. Patrick Nyaga kutoka shule za Elite Heritage anatumai kwamba mwaka huu mambo yatakuwa tofauti.
Some of us, we felt that the standardization mark to the private school was a bit different from the public school. And we are trusting God that this year everything will be on a level ground.
And if this time is done satisfactorily, and I think people will be happy, people will celebrate, and people will see that actually there is equity in terms of either a child who is going for in a private school or a child is going in a public school.
Kulingana na matokeo ya mwaka jana, ni shule tano za binafsi pekee ndizo zilizoorodheshwa miongoni mwa shule bora za kwanza 15. Matokeo yaliyosababisha baadhi ya wamiliki wa shule za binafsi kutoka Kirinyaga kuibua maswali kuhusu uhalali na uadilifu wa matokeo hayo, huku wakidai uainishaji wa matokeo uliwapendelea watahiniwa wa shule za umma. Wamiliki wengi wa shule za binafsi walianzisha shinikizo za kutaka alama za kila mtahiniwa kabla ya kufanyiwa uainishaji ziwekwe wazi. Na sasa matokeo ya mwaka huu yanaposubiriwa, wamejawa na matumaini kwamba matokeo ya wiki ijayo yatakuwa ya kuaminika.
Our boys and girls did their best, our teachers did their best. We trusted in God, and we are believing that our boys and girls will do well, and then they will join the schools of their dreams.
Aidha, huenda kukashuhudiwa shinikizo jipya la shule za binafsi zikitaka kuhusishwa kwenye mchakato wa kuandaa na kusahihisha mitihani ya taifa. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, visa vya watu kutoweka wasujili